Huwa najiuliza kwa nini vitamu huwa vinaliwa na wengi sana kuliko vibaya. Ama huwa vitamu vinatumika sana kuliko hata vile vibaya ambavyo huonekana machoni kwa watu. Sasa mimi nakuletea hii simulizi fupi tu ambayo inaitwa Kitamu Kinaliwa na Wengi. Tusichelewe, karibu. Niliyafumbua macho yangu na kujikuta niko sehemu ambayo ni ngeni sana machoni kwangu, alafu nikiwa nimelala. Hali ile kwangu ilinishtua sana na kunifanya ninyanyuke kwa kukaa kitako. Na kilichonishtua zaidi, hali niliyojikuta nayo ya kuwa mtupu pasipo nguo, kuonyesha kwamba nimelala pasipo nguo. Nilishtuka sana. Na pembeni yangu kwenye kioo kikubwa kulikuwa kuna mwanamke mmoja aliyekuwa akijipaka mafuta akiwa amenipatia mgongo. Kwa haraka haraka kila nilivyokuwa nikimweka akilini mwangu yule mwanamke alikuwa ni mgeni kwangu. Nilianza kujiuliza, huyu ni nani? Msichana yupi? Alionekana kabisa ni mbichi na tena aliyependelewa kabisa mandhari ya nyuma na Mwenyezi Mungu. Naweza nikasema yule mwanamke hakuwa na wasiwasi. Alichukua nguo yake ya ndani na kuivaa. Na hapo akiwa bado amenipatia mgongo vile vile. Swali langu la kwanza lilikuwa hivi: kwa hiyo nimeshiriki naye tendo la ndoa? Na kama tulifanya haya majambo machafu, tulitumia kinga? Au ndio yale yale ya mlevi hukumbuka mpira baada ya tendo? Kwa haraka haraka nilijikumbusha mara ya mwisho jana mimi nilikuwa wapi. Oh, nilikumbuka jana ilikuwa ni siku mbaya sana kwangu, pale nilipomfumania mpenzi wangu na rafiki yangu wa damu kabisa, kitu ambacho kilinichanganya sana akili yangu. Na kutokana na kuchanganyikiwa nilijikuta nimekwenda Bilcanas na kuamua kabisa kunywa pombe kuliko kawaida. Nakumbuka kuna mrembo alikuja na kuomba company tujumuike wote meza moja. Sawa, kweli kabisa, naye mwenyewe akaanza kutembeza ofa. Nakumbuka hivyo. Kuanzia hapo kilichoendelea sikujua mpaka nilipojikuta pale nikiwa namshuhudia huyu mrembo akivaa nguo zake kwa kunipatia mgongo. Basi bwana, wakati nikiwa kwenye lindi la mawazo, nilikuja kushtushwa na sauti tamu na laini ya yule mrembo ambaye wakati huo alikuwa amegeuka akiwa amejifunga mtandio mwepesi na ndani alikuwa amevaa bikini nyekundu tu. Yaani ile nguo ya ndani nyekundu. Akaniambia, vipi mpenzi, mbona upo katika hali hiyo? Nilishtuka nikajikuta nikisimama kitandani pasipo kujielewa kama sina nguo mwilini mwangu, na kunifanya niwe kichekesho cha kusimama nikiwa mtupu. Nilichukua shuka, nilijifunga haraka haraka, na kisha nilimfuata ule msichana ambaye alijionyesha kabisa kwamba ni mtu wa gharama kutokana na masikioni kwake, alikadhalika kifuani kuwa na vitu vya gharama sana, yaani kwamba alikuwa na hereni na cheni zenye gharama. Nilijikuta nimemfuata nikamkunja kwa kumshika ule mtandio ambao ulikuwa umetoka mwilini mwake na kumbakiza na nguo ya ndani tu. Nikamwambia, we ni nani hapa? Na mimi nipo wapi? Taratibu. Akaniambia, taratibu mpenzi, mwanamke hatumiwi nguvu kiasi hicho. Nikamwambia, nani mpenzi wako? Malaya mkubwa wewe. Yaani nilimkata kauli mbaya kweli kweli. Akaniambia, asante nashukuru. Hiyo ndo asante yako kwa wema mimi niliyokutendea. Nimpoteza muda wangu kwa ajili yako. Leo hii shukrani yako mimi ni kuniita malaya. Asante. Asante nashukuru.
Baada ya kusema vile, yule binti mrembo alianza kulia. Na huku akikaa kitandani. Bila hata kuokota mtandio wake, aliuacha pale pale. Sasa kauli ile kwangu ilinifanya nijione ni mpumbavu sana. Nikaanza kujiuliza kwa nini nimekurupuka kumtukana mtu pasipo kumjua? Lakini pia pasipo kujua nimefikaje hapa. Nilijikuta nikimuonea huruma sana. Nikajisogeza pembeni yake kidogo, nikaanza kumbembeleza kwa sauti ya upole. Nikasema kwamba samahani mrembo, nimekosea. Unajua nimechanganyikiwa mwenzio. Akasema najua umechanganyikiwa, na ndio maana sikutaka mimi kukuacha peke yako. Najua watu wangekufanyia vitu vibaya, vitendo vibaya. Kwa mimi nafahamu kila kitu. Nikamwambia sasa nashukuru sana. Yaani ni kweli kabisa nashukuru, na ninarudia tena na kuomba nisamehe sana. Niliyazungumza hayo na huku nikiwa nimepiga magoti mbele yake. Akaniambia najua ni lazima uchanganyikiwe baba. Kusalitiwa kunauma, na tena mtu wako wa karibu sana. Ase uongo zambi, ile kauli ilinishtua sana. Ikanifanya niwe mpole. Nikaanza kujiuliza ni nani aliyemueleza siri yangu yote. Nikamuuliza mrembo, umejuaje yote hayo? Akaniambia jana baada ya kukuta uko peke yako pale. Cha kwanza nilishangazwa na unywaji wako wa pombe, na huku unajifyonza fyonza kila dakika. Ilionyesha dhahiri kwamba kuna kitu kisichokuwa cha kawaida kimekuchanganya. Ukinywa pombe kwa fujo nilikukuta. Kwa hiyo mimi nikawa nimejitahidi sana kukuzuia na kukuhoji kulikoni, kwa nini uko katika hali hiyo? Na ndipo uliponieleza kwamba mpenzi wako ambaye ndiye uliyemchagua kuwa mkeo amekusaliti na rafiki yako wa damu wa karibu kabisa. Nikasema Mungu wangu. Yaani nilishtuka, nilijikuta nikishika mdomo kwa mshtuko. Yaani kwa kweli kile kitendo hata mimi kilinuma sana. Akaendelea kuniambia, yaani hata mimi kilinuma sana. Na ndio maana nilikuwa nimechukua nafasi ile ya kukuliwaza kwa kuchagua hoteli nzuri na kukuweka ili upumzike, na mimi kuchukua nafasi ya kukupoza machungu uliokuwa nayo. Japokuwa sikupata kile kitu nilichokuwa nimekitarajia kwako, lakini nilikula hivyo hivyo japokuwa sikushiba. Bado tena ile kauli ilinishtua sana. Nikaanza kujiuliza, ana maana tumeshiriki naye tendo la ndoa? Lakini kibaya zaidi hata kinga sikuona. Nilimuuliza tena, nikamwambia ina maana tumeshiriki wote tendo kwa kiwango cha chini sana? Akaniambia hivyo, eti kutokana na wewe kuzidiwa na pombe, kwa hiyo tumeshiriki kwa kiwango kidogo tu. Nikamwambia mama, tumetumia mpira. Akasema muda ulikuwa umeenda sana, kwa hiyo hatukuweza kupata hata hiyo hata huo mpira. Nikasema Mungu wangu, nimekwisha. Nilijisemea moyoni. Nikamwambia kwa hiyo mpenzi, yani pale pale akawa ameniwahi akaniambiaje, kwa hiyo haunipatie tena cha asubuhi kabla ya kuagana? Maanake mimi nilikuwa sawa tu kukianza cha pili. Mimi niko tayari, wewe nipatie basi. Kwangu mimi ilikuwa ni sauti ambayo iliufanya mwili wangu usisimke sana. Wakati huo alikuwa amekwisha kunisogelea karibu yangu na kuitoa shuka. Wakati huo mimi mwenyewe mkonga wangu wa tembo ulikuwa juu juu kweli kweli. Binti ni kama alikuwa amewekewa vitu ambavyo vilikuwa vinamsisimua sana mwili wake. Alianza kunipa mshike mshike na kujifanya niende wavuni pasipo hata mpira tena. Baada ya mshike mshike kweli tukawa tumezama katika mchezo. Na huku nikimaliza sira zangu zote kwa binti yule ambaye alinimwagia sifa zote kama mwanaume shababi. Na mwenyewe alionekana mahiri katika medani kwa kunitoa jasho jepesi lilotufanya sote tutepete. Haki ya Mungu sikuamini pamoja na yote hayo. Alikuwa na umbile lenye ushawishi kwa kila mwanaume.
Kuweza kushiriki naye tendo la ndoa pasipo hata kinga. Lakini bado Muumba alimpendelea sana nyonga laini. Mwanaume na mimi kwa wepesi sasa wagia. Kila nilipokuwa nagusa gari lilizidi kuchanja mbuga. Wepesi wa nyonga ulinifanya mimi nitandaze soka safi lililomtia uchizi moto mtoto wa watu yule. Akaanza kunililia pale pale, akaniambia haki ya Mungu tena. Yaani unajua wewe mwanaume, yaani wanaume wote naweza nikasema kwamba hawana kitu, lakini wewe tu haki ya nani tena lazima unioe, unajua? Aliendelea kusema hivyo mtoto wa kike, na huku akijipindua kama mkizi na kunikumbatia sana kwa nguvu. Na huku kumbe alikuwa amekwisha kupasua dafu lilikuwa na maji mengi sana. Baada ya kunishika tu kwa nguvu, aliniachia na kujilaza pasipo hata kujielewa pembeni. Mwanaume mimi kwa mara ya kwanza nilikutana na mwanamke mwenye sifa zote, lakini pia mwenye uwezo wa kukata mawimbi pasipo hata kuogopa dhoruba. Nilimwangalia mwili wake uliokuwa umetoka jasho, ndimu zake kifuani zilizokuwa zimejaa vizuri. Yaani zilikuwa zinanipelekea kuzitamani upya, kuzila kila tu nilipokuwa nikizitizama. Zilikuwa ni kama embe bolibo ambazo zilihitaji kabisa kunyonywa. Ungetumia kisu ungezionea tu bure, kwa sababu zilikuwa ni nzuri sana. Niliangalia tumbo lake la huyu binti aliyekuwa amejilaza hajitambui. Ukiangalia unaweza kusema akila tonge mbili tatu tu ameshiba. Niliteremsha macho yangu taratibu hadi katika kiuno kilichobeba kabisa hips nzuri, na kuingia ndani kidogo kuyaruhusu makalio yabinuke kwa nyuma kidogo, na kuongeza muonekano usiochosha kutazama akiwa na nguo. Sasa akija kuzitoa msalie mtume. Binti aliyekuwa amelala pembeni yangu alinifanya nisichoke kumtazama. Nilitamani kutoa dozi nyingine, lakini hali ile niliyokuwa nikimwona nayo ilinifanya kabisa nimwache apumzike. Kwangu mimi alionyesha kuchoka sana tu, hata lala yake ilionyesha hajitambui. Na kwa vile na mimi nilikuwa nimechoka sana, nilikuwa nimejilaza pembeni yake na usingizi mzito kwa umenichukua. Baadaye wa kwanza kushtuka alikuwa ni yule mrembo ambaye alikuwa amekaa kitako na huku akiachia tabasamu zito. Baada tu ya kukutanisha macho yetu mimi na yeye, nilipomwangalia aliangua kicheko. Nikamuuliza, vipi, mbona unacheka? Hapo nilimuuliza nikitaka kabisa kujinyanyua, lakini nilihisi bado mwili ulikuwa na uchovu. Akaniambia, hapana, siamini kwangu leo hii imekuwa historia. Nikamuuliza kwa nini? Akasema haijawahi kutokea. Siamini na sitaamini kweli, kila mzizi una mchimbuaji wake. Nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Akasema sijawahi kuvunja dafu mara mbili hadi tatu toka nivunje ungo kama leo. Na hapo alipokuwa akizungumza alikuwa akiendelea kunipapasa kifuani kwangu. Nikamwambia kwa vipi? Akasema kwa mara ya kwanza nimejua kwa nini mwanamke au wanawake wengi hujinyonga baada ya kuachwa na mpenzi wao ambaye alikuwa anampenda kwa dhati. Akasema hivi raha zote hizi za leo ukininyima tena naweza mimi nikafa. Nikamwambia raha gani mama? Akasema leo umejua kunikamua mtoto wa kike. Mpenzi, japokuwa umenipatia raha za ajabu lakini mimi silijui jina lako. Nikamwambia mimi naitwa Dafa. Au unaweza kuniita D kifupi tu. Akasema oh, D ni mwanamke wa kwanza kunilaza usingizi wa pono. Lazima nizilinde raha kwa nguvu zote hizi ulizonipatia. Umeoa? Akaniuliza. Nikamwambia kutokana na kumchanganya kwa kumgusa kila sehemu muhimu za mwilini mwake, Mrembo huyo hata mimi nilikuwa kabisa silifahamu jina lake. Alisahau kwamba mimi nilimueleza nimesalitiwa na mchumba wangu. Nikamwambia, mrembo, si nimekueleza kwamba mimi nina mchumba? Akasema, oh, kwa mambo ulionifanyia amenichanganya sana. Kwa hiyo nina imani umeamini kwamba mchumba wako si mkweli. Kwa hiyo naiomba nafasi hiyo iwe ya kwangu mimi. Msikilizaji, kutokana na mambo niliyokuwa nimefanyiwa na yule mwanamke na kwa uwezo wake mkubwa kitandani, ulinifanya nimkubalie pasipo hata kutaka kumchunguza historia yake. Nikamwambia, kwa ulionifanyia mimi ya ndani na nje ya kitanda sina budi kukubaliana na wewe. Na mimi nimejikuta nikikupenda ghafla tu kama ugonjwa wa moyo unavomua mtu kwa ghafla sana. Akaniambia, asante, na mimi nakuahidi kukufanyia mambo makubwa sana. Kwa hiyo kukupoteza ni sawa na kuipoteza pepo ya duniani ambayo hakuna kiumbe anayetaka kuipoteza. Nikamwambia kweli? Akasema yes. Msikilizaji, kwa vile tulikuwa tumelala kwa muda mrefu, tulikwenda kuoga na kisha tulipata chakula cha nguvu ambacho alikilipia mrembo yule ambaye baada tu alinieleza kwamba anaitwa Ana. Baada ya chakula, Ana hakuchoka kunitazama. Ni kama alikuwa ameona kiumbe kipya machoni kwake duniani. Yaani muda wote Ana alikuwa ubavuni kwangu na kuendelea kutamka maneno mazito. Asante sana mpenzi wangu kwa penzi lako tamu. Amini kama kuna mwanamke atakuwa tayari kulipoteza penzi tamu kama hili, nitamshangaa sana mwanamke mwenzangu kugawa raha kama hizi kwa mwanamke mwenzake tena. Nitamuona hana maana, hana busara. Nikamwambia, unajua, yani hata siamini. Nilijibu na huku nikimshangaa sana yule mwanamke, iweje ajitoe kwangu mtu asiyenifahamu sana. Nikamwambia, yani nilitaka kuzungumza, akaniambiaje, mpenzi, nakuomba nikuache mimi niwe nyumbani. Nikamuuliza, umeolewa? Yaani nilijikuta nimemuuliza kwa sababu sikuamini kama urembo aliokuwa nao wa kukaa peke yake asiwe katika mahusiano, japokuwa ndio alitaka mimi niwe naye. Akaniambia hapana, mimi naishi kwetu. Nikamuuliza, huna rafiki wa kiume? Akasema nilikuwa naye lakini si mwaminifu, niliamua kuachana naye. Nikamwambia sawa mpenzi, nashukuru kwa yote ulionifanyia, kwa kunipatia mapenzi mazito kwangu, na sijui tutaonana lini na saa ngapi tena kwa mara nyingine. Akasema hutokea mara moja moja tu kwa wiki, lakini kwa penzi lako tamu ulionipatia kwa siku ya leo, lazima jioni tukutane tena katika ile baa tuliyokuwa tumekutania. Nikamwambia hakuna tatizo. Sasa ajabu, nilipotaka kabisa kumpatia fedha alikataa na kusema kwamba yeye alikuwa nazo na kuniongeza kiasi cha pesa kingine kama 100,000 hivi. Akaniambia hizi zitakusaidia mpenzi wangu kwa usafiri, lakini ukiwa na shida yoyote niambie, usiogope. Nikamwambia hakuna tatizo. Niliagana na Ana na kurudi zangu nyumbani. Na hapo nilikuwa na mtazamo mwingine baada ya kumpata tu mpenzi mpya aliyekuwa amemwacha mbali mpenzi wangu alinisaliti na rafiki yangu wa karibu. Kuanzia siku ile mimi na Ana tulikuwa tukikutana jioni na kuachana majira ya asubuhi. Ana alinieleza kwamba yeye ni mfanyabiashara mkubwa sana jijini, na kutokana na vitu vya thamani alivyokuwa amevivaa shingoni pamoja na masikioni na uwezo wa kifedha kwa kulipia hoteli kila tulipokuwa tukikutana, lakini pia kunipatia pesa ya nauli na matumizi. Mara nyingi jioni alikuwa akinipeleka sehemu na kuniacha katika baa. Kabla kuondoka, huninunulia pombe ya kutosha tu na kisha hunieleza anakwenda kumwaga mjomba wake. Na aliporudi baada ya saa zima, siku nyingine majira ya saa 2 anarudi akiwa amebadilisha nguo na kuondoka naye mpaka hotelini ambayo tuligeuza kama kituo chetu cha kufikia mimi na Ana. Sasa kutokana na uwezo wangu mdogo kimaisha, Ana alinitafutia sehemu katikati ya jiji na kulipia pesa nyingi sana kwa ajili ya kunifungulia duka kubwa la spare. Lakini pia Alinieleza baada ya mwezi mmoja na nusu gari langu la kutembelea litakuwa limeingia hapo. Na hapo ndipo tungepanga mipango ya ndoa mimi na Ana. Kama kawaida yetu, kila nyakati za jioni ni lazima apitie kwa mjomba wake Ana. Anapitia kwanza kwenda kumwaga, na kisha hunipitia mimi na kuondoka kuelekea katika ile hoteli kwenda kupumzika mpaka asubuhi. Msikilizaji, nakumbuka siku moja baada ya Ana kwenda kwa mjomba wake, alikuwa ameniacha mimi nikipata kinywaji. Mara walitokea jamaa wawili ambao niliungana nao katika meza yangu na kuanza kupiga stori mbili tatu, na hapo tukipata viburudisho vya pombe. Mmoja aliniuliza swali ambalo lilinishtua sana kidogo. Akaniambia, eti mkubwa, yule ni dada yako au ni mtu wako wa karibu? Nikamwambia kwa nini? Akasema kila siku huwa anakuacha hapa na kukupitia baadaye, na kisha huwa mnaondoka kama wapenzi vile, eh? Nikamwambia ni mpenzi wangu bro. Akasema mpenzi wako? Unatania bwana. Manake siku hizi kuna wapambe wa kiume humsindikiza dem kwa mpenzi wake na kisha hupewa posho kidogo tu. Nikamwambia hivi ndugu zangu, mnaongea, mnaelewa kabisa mnachokizungumza? Hivi mnanionaje mimi? Akasema samahani, usituelewe vibaya. Wewe ni kijana mwenzetu, lazima tukueleze ukweli juu ya huyo dem ambaye ni mwanamke wako. Pengine umempenda sana, lakini tunatakiwa tukueleze ukweli. Nikamwambia ukweli gani? Ana nini huyo mwanamke? Basi msikilizaji, kwa haraka haraka kichwani kwangu, lakini nikaanza kusema kwamba huenda ameathirika ni. Sasa wenyewe wakawa wameniuliza tena, wakasema kwani huyo mwanamke akikuacha hapa anasema anakwenda wapi? Nikamwambia anaendaga kwa anko wake. Akasema ni kweli huyo ni mpenzi wako? Nikamwambia bro, ni mpenzi wangu na muda sio mrefu tunafunga ndoa. Akasema basi tuyache hayo kama alivyo, tusije kukuharibia bure. Nikamwambia jamani, tafadhalini naombeni kitu kimoja tu, mniambie ukweli, kuna nini? Akasema kaka, lazima uwe na moyo wa kiume, uwe na kifua. Huko anapokwenda demu wako si kwa mjomba wake, bali kwa jamaa yake mmoja, TX mmoja hivi ndiye anayemlinda mjini. Makeke yote ni kwa ajili ya huyo jamaa. Wewe, nikashtuka nikasema kweli? Akasema kweli bro kabisa. Sasa nikawauliza huko anapokwenda huwa anaenda kufanya nini? Yaani uongo zambi, nilijikuta nimuuliza swali la kipuzi sana. Akasema wewe ni mtu mzima bwana, swali gani kama hilo ambalo unatuuliza? Nikamwambia nitapataje ukweli sasa kwamba yule sio mjomba wake bali ni mpenzi wake? Mimi nitapataje ukweli kama nikijaribu kuuliza mnajaribu kunificha, mimi natakiwa mniambie ukweli. Wakaniambia tunaweza kukupeleka. Ha? Unajua mwanzoni tulikuwa tukipiga chabo tu, lakini baada ya kuona jamaa mchovu tuliachana nayo. Nikasema we aise msikilizaji, kwa kutaka uhakika nilifunga mguu wangu, mguu mosi mguu pili, na watu niliongozana nao hadi kwenye jumba moja la kifahari na kunielekeza niwafuate. Kweli taratibu nikawa nimewafuata kwa nyuma, na kisha walinisogeza kwenye kidirisha kimoja hivi na kuchungulia kwa ndani. La haula, sikuamini. Sikuamini msikilizaji. Mpenzi wangu Ana alikuwa ni mtupu kabisa, pembeni ya kipisi cha jamaa mmoja hivi mzungu, ambaye yule mzungu naye mwenyewe alikuwa ni mtupu, hana nguo. Nilimsikia yule mzungu akilalamika, akasema oh, sasa mpenzi, milioni 300 ndogo. Ana akasema hivi, kwani unaziona nyingi hivi? Kila siku unaochezea mwili wangu, unaona raha? Akasema basi kesho nitakuongezea zingine 2. Akasema sawa, kama kesho utanipatia hizo milioni 300.
Mzungu akawa ameitikia, sawa mpenzi wangu, nakupenda sana. Akasema nakupenda pia. Msikilizaji, nilitaka kupiga kelele, na hiyo ni baada ya kujua tu kwamba Ana ni mwenyewe kufaa kwa mke wangu, kwa sababu ilionyesha dhahiri kwamba ni kahaba mzoefu anayefanya biashara ya mwili wake. Niliamini kabisa hakuwa na bwana mmoja Ana. Lakini kabla sijapiga kelele, jamaa mmoja akawa amenieleza kati ya wale wawili ambao tulikuwa nao. Akaniambia, kaka, tumekuleta umuone mjomba. Kwa hiyo nina imani ukweli umeujua, yule ndo mjomba wake na Ana ambaye ni mwanamke wako. Nikamwambia, ase bro, leo huyu mwanamke atenda kunieleza na kunitambua mimi ni nani. Atenda kujua. Akasema kutambua kwa lipi kaka? Kwanza jioni mtu mwenye bahati anachokitafuta kwa mwili wake anakula na wewe mnakula wote. Kwa hiyo nina imani anakupatia fedha nyingi sana bro. Akatambue nini? Akatambue nini kwako? Nikamwambia kaka, ni kweli sawa unachokizungumza, lakini si mwaminifu sasa huyu mwanamke. Akasema kaka, hukumkuta bikra yule mwanamke, hukumkuta na usichana wake, jilie na kipofu, ukimshika mkono utakosa mwana na maji ya moto. Siku hizi kizuri hakiliwi na mmoja, na pia haruharua haina makombo. Nilitulia kimya kwa muda, na hapo nilikuwa nikiwaza jinsi gani Ana alivyobadilisha maisha yangu kwa muda mfupi tu na mipango ya kunifanya mimi kuwa tajiri. Niliamini kabisa kweli kitamu hakiliwi na mmoja, kitamu kinaliwa na wengi. Niliporudi baa, hata pombe ilinishinda. Baada ya muda, Ana alirudi na kuja kunibusu, akanikumbatia na huku akisema kwamba samahani mpenzi kwa kukuchelewesha. Maneno yale mbele za watu niliona kama yamenivua nguo. Nilinyanyuka na kuongozana naye. Lakini kabla sijafika mbali, wale jamaa zangu sasa, wale wawili waliniita na kunieleza. Akasema, kaka, kitu kinalipa. Nina imani huo mkoba una milioni 300. Vumilia, utakula vingi, jifanye haujui lolote. Sawa kaka? Nikamwambia sawa ndugu zangu. Fresh. Nilijibu lakini si kwa ujasiri, lakini nilijibu kwa sauti ya unyonge sana. Kwa kweli siku ile nilipoteza uchangamfu. Nilipoteza uchangamfu kabisa. Kitu alichokiona Ana na kunihoji kwa nini si mchangamfu, ni kwa nini ni mnyonge, nilimdanganya. Nilimwambia Ana mimi naumwa. Nilimwambia kabisa naumwa. Uongo zambi msikilizaji, hata kushiriki naye tendo kwa siku ya leo hatukufanya chochote. Sasa ajabu siku ile ndio alioniletea maneno matamu na kunieleza vifaa vyote vya duka langu kwamba vimefika na kazi itaanza mara moja, lakini pia alikuwa amenunulia nyumba ya kuishi ambayo ilikuwa kwenye matengenezo ya mwisho kabisa mimi kutarajia kuhamia. Nilijikuta nikijiona ni mjinga sana kama nitaendelea kukosa raha. Niliamua kujizugazuga na kumpagawisha kuigawa dozi kwa nguvu. Dozi iliyomfanya azidi kabisa kumwaga ahadi nyingi sana kwangu na kunipenda kuliko kawaida. Baada ya muda, vitu vyote vya dukani kwangu vilikwenda kama alivyokuwa ameniahidi. Lakini pia tulifunga ndoa ambayo ilikuwa tofauti na nilivyofikiria kuacha wote. Kipigo cha pweza kilimfanya Ana aachane na wanaume wote aliokuwa nao nje, kwa sababu fedha alikuwa nazo nyingi tu. Nyingi. Alinipenda mimi tu peke yangu na sikuamini kabisa. Sikuamini Ana kabadilika. Na sasa ninavyozungumza na wewe, tuna watoto mapacha waliofanana na mimi kabisa. Na kuongeza ukweli, kitamu sasa hivi najilia peke yangu tu, na sio kitamu kinaliwa na wengi kama mwanzo.
Tuna maisha mazuri, tuna familia. Kitamu kinaliwa na wengi, mimi nakula peke yangu. Asanteni kwa kunisikiliza. Na hapa ndio nimefika mwisho katika kisa changu kifupi. Tukutane wakati mwingine ujao. Usiache kusubscribe hii channel, kulike na kushare. Bonyeza bwana alama kengele ili kila napotoa kazi zikufikie moja kwa moja. Bye bye.